Katoto akajai kununa haka. Hata ukapige kwenzi, wewe ni jaribu.
Kajaribu.
Ah, baba yake yupo. Haya, karibu sana kwa ajili ya programu yako, na baada ya hapo utamkaribisha mama, kisha nitaambia nini kinafuata.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwanza, mengine baadaye. Leo naenda kuzungumzia juu ya msingi 28 kwa lugha ya watoto, ambayo ni neno la Mungu, Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, uumbaji, silika ya mwanadamu, pambano kuu, maisha, kifo na ufufuo wa Kristo, kupata wokovu, kukua katika Kristo, kanisa, waliosalia na utume wao, umoja katika mwili wa Kristo, ubatizo, meza ya Bwana, karama ya Roho na huduma, karama ya unabii, sheria ya Mungu, Sabato, uwakili, tabia ya Mkristo, ndoa, kazi ya Yesu katika hekalu la mbinguni, kuja kwa Yesu mara ya pili, kifo na ufufuo wa Kristo, milenia ya mwisho wa dhambi, dunia mpya. Ufunuo 14 fungu la 6 hadi la 12, neno la Mungu nasema: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, ahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa, lugha, kabila na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Na mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, kwa maana ndio uliowanyosha mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema, mtu awaye yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa ya jina lake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, huyo naye atakunywa katika kikombe cha hasira ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganya na maji, katika kikombe cha hasira yake, naye atachomwa kwa kiberiti na kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu na mbele ya Mwana Kondoo. Hao wamsujuduo huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa ya jina lake. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao zishikao amri za Yesu, au zishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Yeah. Mama ndio anakuja vile sasa.
Amen.
Mama ndio anakuja kwa ajili sijui ana nini na hii cha kuongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya nani?
Amen. Ya Yesu.
Wazazi, mimi na wewe hatuendi popote kama hatutashughulika hapa. Asante.
Amina.
Hilo ni neno tu la mama.
Neno la mama.
Mama ni mlezi, anajua. Kwa hiyo nawashauri wazazi wenzake kwamba wawalee watoto katika njia iwapasayo, na wenyewe hawataiacha hata watakapokuwa wazee, wazee wenye mvi.
Iwapasayo, hata watakapokuwa wazee.
Najua nimeshapaka cha kuongea.
Tuna mchungaji.
Mchungaji Kakalili
Kalili misingi 28.
parefu sana pale.
Katika Sabato ya leo, siku ya pumziko, siku ya kumbukumbu ya tukio la uumbaji, napenda kuwakaribisha washiriki katika kujifunza uumbaji. Msikilize kwa makini.
Muumbaji nani? Muumbaji nani? Washiriki, muumbaji nani? Muumbaji
Mfalme, vitu vyote vyako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa.
Vitu gani?
Wewe na mimi uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu.
Kwa muda wa siku 6 Mungu alifanya uumbaji dunia na vyote vilivyomo.
Siku ya kwanza Mungu aliumba nuru na giza. Siku ya pili Mungu aliumba anga. Siku ya tatu Mungu aliumba nchi, bahari na mimea. Siku ya nne Mungu aliumba jua, mwezi na nyota. Siku ya tano Mungu aliumba ndege na samaki. Siku ya sita Mungu aliumba wanyama watambao, wanyama watambaao na wanyama wa porini kama vile tembo, twiga na simba.
Washiriki, Bwana ni mwema na wakati wote. Tusikize. Kisha Mungu akamuumba mwanaume na mwanamke, hata wale wanyama na viumbe vyote. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Je, siku ya saba Mungu alifanya kazi yake yote aliyoifanya, akapumzika, akaibariki na kuitakasa.
Unalia nini?
Cha kusikitisha, mwanadamu alimwasi Mungu, hivyo akaadhibiwa kwa adhabu ya kifo.
Msihofu, cha kufurahisha, Mungu aliandaa mpango wa kuokoa watoto wake. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yohana 3 mstari wa 16.
Mimi na wewe unaishangaa wokovu hauji hivi hivi. Kumbuka Mungu tunza kumbukumbu zetu kwa ajili ya hukumu mbinguni. Nitasimama je pale katika siku kuu ile, dhambi zetu zitafutika au zitatuangusha.
Amri 10 za Mungu. Ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili, usijichongee sanamu ya kuchonga. Ya tatu, usitaje jina la Mungu wako bure. La nne, ikumbuke siku ya Sabato na uitakase.
Amri ya tano, mheshimu babako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani mali ya jirani yako.
Basi enendeni ulimwenguni mote.
Nijalia uhai kanipatia, viumbe vyote kweli vipumua, jina lake na litukuzwe.
Kwa Sabato njema tutaimba,
tutafurahi pamoja naye.
Sheria nazo katupatia, amri kuzifuata.
pia
Injili nayo pia katupatia, jina lako na litukuzwe. Kwa Sabato njema tutaimba, tutafurahi pamoja naye.
Kwa unatamani. Hata.
Mimi natamani mzazi mmoja na mtoto wake kwa pamoja wafike pale juu mbinguni.
Kombolewa na Bwana Yesu, watalisi ile nchi ya mbinguni, na tutamwona Yesu mkombozi wetu akitokea juu mawinguni. Tutapaa mawinguni kwa furaha kubwa, tukishikana mikono kwa ushindi wetu, tukiaga dunia hii ya dhambi, kwa heri twaenda zetu mbinguni. Tutapaa mawinguni kwa furaha kubwa, tukishikana mikono kwa ushindi wetu, tukiaga dunia hii ya dhambi, kwa heri twaenda zetu mbinguni.
Unataka msaidie kucheka? Hebu cheka tusikie. Mwalimu karibu sana mwalimu, au wenyewe wanaendelea? Okay, karibuni kwa program.
Tusikilizane mafungu. Fungu la kwanza linasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kutoka 14 fungu la 13. Ya pili, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Ya tatu, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomtema, na kabila zote za dunia wataomboleza. Ufunuo 1 fungu la 7. Ya nne, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo 1 fungu la 1. Ya tano, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Kutoka 20 mstari wa 1 hadi wa 3. Ya sita, heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Fungu kuu. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Mathayo 10 mstari wa 32 hadi 33. Pili, wacheni watoto wadogo waje kwangu. Luka 18 mstari wa 16. Amina. Ile fungu kuu. Tena iweni wafadhili nyinyi kwa nyinyi. Efeso 4 mstari Waefeso 4. Fungu la ukariri. Acheni watoto waje kwangu. Fungu la ukariri.
Mistake. Mistake.
Waache watoto waje kwangu. Fungu la ukariri. Kama mchagua mema. Saa 7 mstari wa 15.
Kwa Nyamimbi.
Nyamimbi.
Mwalimu, karibu hapa kidogo kwa mahojiano, tuko live kabisa. Fundi tamu, naomba mpe mic mwalimu kwa ajili ya mahojiano kidogo.
Mwalimu wa Nyamimbi.
Karibuni sana. Kaa hivi.
Sogea. Rudi, rudi.
Sogea hivi. Chukua mic pale. Naam, mpenzi msikilizaji na mtazamaji, mtazama kupitia Macho TV. Tuko hapa na mwalimu ambaye anafundisha wavumbuzi kutoka Nyamimbi.
Naam, naam.
Na tuna mahojiano kidogo kidogo tu kuhusiana na watoto hawa.
Naam.
Kwanza mwalimu, hongera sana kwa kuwafundisha watoto hawa kukariri mafungu.
Naam.
Jitambulishe ili mpenzi msikilizaji na mtazamaji anayekutazama kula akujue na akufahamu pia.
Mimi kwa majina ninaitwa Rebecca Samuel, ni mwalimu wa watoto hawa kutoka kanisa la Nyamimbi.
Amina.
Mwalimu, changamoto gani unazipitia unapowafundisha watoto hawa? Kwa sababu wengi wao hapa yani wamezoea Kisukuma. Changamoto gani unazozipitia kuwakalisha kwa Kiswahili?
Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu kwa sababu ya kunipatia watoto kuwafundisha. Ni kazi kubwa na ni jukumu la wote, lakini pia tunaomba Mungu tu atusaidie ili watoto hao waweze na kufikia kiwango ambacho kinastahili kufika. Lakini pia nipende kumshukuru Mungu kwa sababu ya kuwaleta hawa watoto, na nikitazamia tu tumetengwa majuzi hapa na kuanza upya kabisa. Kwa sababu ya changamoto tunazozipitia ni pamoja na kukosa walimu ambao mahiri kwa kuwafundisha watoto.
Kweli.
Lakini tumshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kutusaidia, watoto hao watakuwa mahiri na watafika mbali katika jina la Yesu.
Amina.
Amina. Amina.
Mwalimu ana matazamio kwamba Mungu atasaidia watoto hawa watafika mbali mbali zaidi.
Watafika mbali sana.
Mwalimu, na swali moja tu la mwisho. Umehitimu Master Guide?
Bado natazamia kuendelea na mafundisho ya Master Guide.
Naam, karibu sana mwalimu, uendelee kujifunza ili upate uelewa zaidi wa kuelekeza watoto kufata njia ya Yesu.
Naam.
Sana shukuru sana watoto. Yangu ulikuwa unacheka sana yuko wapi? Kama ikimbia. Njoo rafiki yangu hapa. Uko unacheka wenzako nikosea. Kati ya baba, unamjua baba? Baba yule mwenye ndevu na mama. Sogea hivi kameramani ili atuone vizuri. Kati ya baba na mama unampenda nani?
Wote.
Wote.
Amina.
Amina.
Wewe baba au nenda tu. Nikakwambia. Asante sana Nyamimbi kwa programu yenu nzuri. Asante sana, Mungu awabariki. Basi.
Amina.
Imba, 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 imba.
Nimempata rafiki wa kweli, ninatembea na raha, najivunia jina lake Yesu, yeye ndiye rafiki yangu.
Imba. We, toka nyuma, njoo hapa.
Yesu nakupenda, Yesu nakusifu, karibu ndani yangu.
Hapo. Imba.
Ulionewa ukanyenyekea, sasa nitakuandama. Yesu nakupenda, Yesu nakusifu, karibu ndani yangu. Ulionewa ukanyenyekea, sasa nitakuandama. Rafiki huyu alinikomboa toka ngomeni mwa mwovu, nitamwimbia na kumtukuza, yeye ndiye rafiki yangu. Rafiki huyu alinikomboa toka ngomeni mwa mwovu, nitamwimbia na kumtukuza, yeye ndiye rafiki yangu.
Imba, imba Kevin. Imba, imba, imba na wewe wanakuchukua huko.
Yesu nakupenda, Yesu nakusifu, karibu ndani yangu. Ulionewa ukanyenyekea, sasa nitakuandama.
Nathani alimpenda Daudi kama roho yake mwenyewe. Samueli wa kwanza.
Amina.
Haya, kwandu.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio waliaminio jina lake. Yohana 1 mstari wa 12.
Amen.
Akapiga magoti mara tatu kila siku akasali. Danieli 10 fungu la 16.
Amina.
Neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lake yeye aliye juu, kuzitangaza wema na fadhili zake wakati wa jioni.
Endelea, acha kucheka.
Wakati wa jioni. Zaburi 92 fungu la kwanza na la pili.
Amina.
Ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu katika majani mabichi. Zaburi 23 fungu la
Chagua.
Enyi mataifa yote msifuni Bwana, enyi watu wote muhimidini, maana fadhili zake ni za milele na uaminifu wake ni wa kweli.
Ndio maana umepigwa.
Zaburi 117.
Kiasi cha nini?
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Ah, sawa. Ila sasa sikiza, kiasi hicho usimpige. Umeshampiga.
Yohana 3 fungu la 10.
Kwenye program.
Kutoka 8 fungu la 10 inasema, Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie Bwana asema, wapa watu wangu ruhusa.
Rudi. Wewe rudi kwenye program Damari. Rudi kule, rudi kule. Ndio maana nikamwambia mbona kaenda kule.
Tena kama ukikataa, tazama nitaivunja mipaka yako kwa kuleta vyura, na huo mto utafurika.
Sawa, rudi kwanza kule. Usipige sasa hivi, Mungu hataki.
Maana Mungu Mwanzo 1 mstari wa kwanza.
Leo siku ya Sabato. Si ndio?
Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, mpaka akamzaa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie bali asipotee awe na uzima wa milele.
Bado jua halijazama. Ila usimpige kwa sasa hivi.
Mungu aliyetumwa na Mungu, alitumwa kwenda mji ule mkubwa wa Ninawi. Yona alikuwa mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu, alitumwa kwenda mji ule mkubwa wa
Uso wa Bwana, tugeukeni tumrudie, ili atusafishe dhambi. Mpaka lini watu wa Mungu tutakimbia uso wa Bwana? Tugeukeni tumrudie, ili atusafishe dhambi. Mpaka lini watu wa Mungu tutakimbia uso wa Bwana? Tugeukeni tumrudie, ili atusafishe dhambi, ili